Unaona? Ya.
Wa. Inakaa ilikuwa imeundwa vizuri kabisa. Hii ni unaona guys vile ilikuwa imeundwa vizuri.
Ilikuwa imeundwa kabisa. Ilikuwa poa.
Hii church ilikuwa imefika hapa, unaona hapa? Hii ilikuwa uwanja hii kanisa ya Pastor Sammy Irungu.
We. Ui.
Na ni kama iligongwa na bulldozer.
Ni ni excavator ilikuja ikabomoa.
Ni matingatinga ziligonga. Eh? Juu hii shamba, unaona kanisa ya Sammy Irungu ilikuwa imefika kama pale, unaona ile building iko pale.
Ah.
Hiyo building hiyo ilikuwa imejengwa kitu smart sana.
Ilikuwa imejengwa kaa hiyo building na saa hii hakuna any.
Wasanii walikuwa wamezoea kukuja huku kwa Pastor Sammy Irungu. But tumesikia huzuni sana kukuja hapa.
Tunapata hakuna church.
Unajua mimi hata nilikuwa napita hii barabara na nilikuwa nimewahi kuja kanisa once. Ilikuwa smart sana. So Kenya hata imenistua. Nimestuka, ai kanisa ilienda wa?
Ilienda wapi?
Unaona? So ni nini ilihappen ya kanisa ya Sammy Irungu jamani? Na nikaonaga mtu anaitwa Sheikh Sheikh. Kama kuna mtu alituma nijue kwanza, nilionaga kwa TikTok kale ule jamaa anaitwa Sheikh Sheikh akiongelelea kanisa ya Sammy Irungu sijui ilibomolewa. Nikafikiria ni joke. Oh. Man church ilikuwa smart. Maspika alikuwa amenunua.
Saa hii hakuna.
Mpaka ilikuwa imekorogewa huko. Okay. Hii ni bulldozer imegonga.
Ni.
Unaona huku kuna mijengo zinajengwa huku. Kuna mijengo zinaendelea huku kando.
Inaendelea.
Nini inaweza tuma hii plot iko Iligongo, hii church iko Iligongo. Juu hii ni church. Ni kaa ilikuwa plot ya Sammy Irungu hii.
Ama ni kesi.
Eh?
Labda ni makesi.
Ama hii ni zile shamba zinauzani yako.
Yeah, exact. Jukumu si unaona kuna wengine wanajenga na hawana nini.
Juu ukiangalia pale ni kando, hii ilikuwa uwanja ya mpira.
Mhm.
Hii nikijua mimi Karuruma, wewe nilikuwa na hii
Yeah.
Hata mimi nilikuwa najua kama uwanja ya mpira.
ilikuwa uwanja ya mpira na sasa hii tunaona imegawanwa, watu nikawa wanajenga.
Unaona vile kuna jengo.
Tunaona vile kuko. So kuna mabuilding tu bado zinaendelea hapa, but hii ni pigo kubwa sana kwa Sammy Irungu. Juu alikuwa na vision ya kukua big pastor na church ilikuwa imeanza kupika.
We?
Na tuko bado na mshirika mmoja mwenye alikuwa anakuja hii kanisa na ni msanii bado. Ashai kuja kwa hii kanisa wakati ilikuwa inajiamkia. Unaona? Na alikuwa amejenga misingi kubwa kubwa.
Mhm. Kubwa kubwa. Kabisa.
So tunataka atuambie kama kuna kitu anajua ili happen church yao ama ni aje.
Anaweza kuwa na information.
Ama church ilienda wapi, unaona? No, hii Karuruma hii. Hii ni excavator imebomoa hii kanisa.
Hii ni excavator ilikuja ikabomoa.
Unaona hii ni shimo, check, hii ni excavator. Church mzima inabomolewa hivyo.
Na mzima iliangushwa hivi.
Tuko na msanii mmoja wa Injili, ni rafiki wa Sammy Irungu, alikuwa anakuja hii kanisa. Atatueleza ni nini kili happen. But enyewe ndoto inakuwa na challenges more. Sammy Irungu naona alikuwa na ndoto ya kukuwa na kanisa kubwa. Unajua Sammy Irungu alikuwa anakaa pale Blue Spring. Si walikuwa na shiriki Blue Spring?
Mm.
Alafu wakahamia hapa.
Akapanua ndoto yake kuja hapa.
Mimi nikifikiria according to my think ni vile shamba mnauziago shamba
Baadaye ni hivi. Mhm.
Wawili.
watu wawili, unaona?
Nakuwa na cases.
Shamba inakuwa na kesi. Sasa hebu ni imagine church kubwa Sammy Irungu akiwa amejitolea. Alikuwa na big dream juu unaona kwa hii church yake mimi bado nilikuwa naifuatiliaga online.
Mhm.
Wasanii hakukuwa akiwanyimaga platform.
Platform, exact.
Yenyewe Mungu ampe. Mimi kitu yenye naweza ombea Sammy Irungu kwenye yako.
Mhm.
Maombi yenye naweza ombea Sammy Irungu kwenye yako.
Mhm.
Hiyo dream yake ya pastor isikufe.
Iendelee.
Isikufe, iendelee tu.
Ni kweli.
Iendelee tu juu hizi ni challenges.
Juu maadui wake wana nini, wanafurahia sana sana sana.
Yeah? Mimi kenye naweza muombea tu penye yako juu huwezi feel kitu poa. Unaona ukiwa umeanza, hebu niambie kama ni wewe umeanza project kama hii.
Alafu hii nini?
Hapo pato imerudi chini wa.
Mimi naweza muombea Mungu amuinue mahali yako. Unajua hajawahi patana na Gathimiti, Sammy Irungu hajawahi patana na Karuruma ama nani. Mimi tu kitu yenye naweza muombea tu.
Ni Mungu asaidie tu hiyo ndoto yake kanisa isikufe. Juu jua wakati itakufa kuna watu watafurahia sa.
Mm. Sana sana.
Watafurahia sana.
Mungu anafaa amulilie penye yako, amuinue kabisa. Unajua kuna watu wengine niliona wanampiga wakisema ati anafaa kuconcentrate kwa music peke yake.
Sana sana wako.
Kuna watu walikuwa wanampiga.
Wanasema ati anafaa concentrate kwa music. Vile iko Sammy Irungu usikufe moyo mahali uko. Hata unajua nani aliuzwa Misri akafikiria ameenda kutupwa huko, no, akapata nyota yake ndio iling'aria huko.
Joseph. Mm.
Unapata sasa hii ilibomolewa mahali pengine penye itajenga pia.
Sisi tunaombea Sammy Irungu. Sammy Irungu penye huko lazima tusimame tena. So tuko na one of the musician, gospel musician alikuwa anakuja hii church, atatuelezea kenye ili happen hapa. Tuko naye hapa. Na shai.
Aha.
Hey, mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Ah, kwa majina yako anakujua kama nani?
Wananijua kama DJ Udra.
Aha.
Na nilikuwa mshirika hapa kwa hii church ya Sammy Irungu.
Mhm. Mhm.
Hata mimi nimeshtuka sana juu nilikuwa tunapita hivyo na nikwambia tupita tu ni kuonyesha penye church yetu inakuanga.
Mm. Mhm.
And nimekuwa so surprised ama shocked kuona hakuna church by the way.
Yeah. Mm.
Sikuwa najua juu sikuwa within, nilikuwa job outside hivyo.
Yeah. Mm.
Sasa kurudi huko nilikuwa nataka uone penye huwa nashiriki. So I'm so shocked.
Mm.
Mimi sijui chenye kiliendelea na hata sijui niseme nini.
Mm.
But
Hii church wakati ilikuwa inakuja Sunday ilikuwa inajaga wasee sana ama washirika?
yeah,
Juu ilikuwa ni a new church.
and it was a new church.
Mhm.
Alafu uzuri wa hii church yenye nilikuwa naipendea ni ukuwa kaa ni msanii, the upcoming artist, chenye walikuwa wanafanya, they give you that opportunity.
Mhm. Mhm. Eh.
Heri pastor ahubiri kaa 15 minutes, lakini wale wasanii wakuwa wamefanya nini, wakuwa wamepewa hiyo platform, mtu ana perform, mtu ako na nini zake hivyo, kama uko na that is preaching na whatever.
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Mhm.
Alikuwa na mentor by the way, watu wengi sana. Mimi sijui kama ni nini.
Mhm.
Unajua sasa wakati uko na vision kubwa watu wanakuanga like unakuwa na maadui, unakuwa na so many challenges, but kusema tu kweli, I'm so shocked.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nimekuwa so surprised. Mimi sikuwa na expect hivi.
Na tukiangalia hapa, unajua wewe umeshaikuja kwa hii church. Sijui kama ulikuja kama imetengenezwa msingi ama haikuwa imetengenezwa msingi.
Mi nilikuja mara ya kwanza, hii church ilikuwa tunatumia tents.
Mhm. Eh, okay.
Ilikuwa na tents.
Aha.
Then ikaanzia pale, ukiweza ona pale hivyo, huko mbele palikuwa na huko pale hivyo ni madhabahu ilikuwa.
Eh. Aha. Eh. Mhm.
Hata in fact kuna Sunday tuliingianga hiyo madhabahu ilikuwa imekauka.
Mhm. Aha. Oh, Sunday.
Unaona?
Aha.
Sunday, kuna Sunday fulani ilikuwa iko imekauka.
Aha.
So kukaenda hivyo kujenga kidogo kidogo hivyo ikasimama huko.
Mhm.
Ukiangalia ni hii yote hii, hizi ni beams.
Aha.
Ile beams hizo zilikuwa zote ilikuwa isha nini na mawe, ishajengwa na mawe.
Eh. Mhm.
So it was a complete church na I wish ungekuja tu uone venye ilikuwa nini.
Mhm. So kuna sijui kama tunaweza kuna ka video tunaweza pata mahali ka vile hii church ilikuwa inakaa ndio tuweke kwa.
Yeah, tulikuwa tunaenda live kwa nini kwa page ya Pastor Sammy Irungu.
Aha. Mhm.
So unaweza ona venye ilikuwa inakaa ndani, nje, yani it was such a beautiful church.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So kama wasanii, si wewe umetuambia unaimba gospel songs.
Gospel art, yeah. Yeah.
Nyinyi kama wasanii mumefeelaje wakati ama kama wewe as an personal individual, as an artist, nyinyi unajua mnaenda machurches mingi.
Ukweli.
Kwa hii church ya Sammy Irungu ushaikazio opportunity ya kuperform ama?
Hapana, okay, whatever you used to do, hapa unapewa opportunity ya kuperform.
Mhm.
I'm also a DJ, so ukingetaka ni venye tu siku anataka nicheze juu kulikuwa tayari na DJ mwenye alikuwa hapa hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lakini hauwezi kaziwa kufanya nini zako.
Eh.
Kama ni kuperform, una perform.
Mhm.
Kama ni nini uko na hiyo that is hiyo skill ya kucheza nini, una nini unapewa opportunity.
Eh.
Hakuwa ni pastor alikuwa mzuri sana kila kitu yake.
Mhm.
Yeah.
Na wewe ukifikiria tu kwa akili yako inaweza kuwa ni mzozo wa randi ilituma bomolewe, ni maadui kumwendea kinyume ama ni nini? Juu tunajua kwa kila dream unapata kuna challenges mob.
So mi nikifikiria labda cause okay, kuna hata kuna manyumba unapata mtu ashajenga but wanabomoa, wana But huo mzozo wa especially mtu ukiwa pengine kuko na hiyo issue ya hii plot ilikuwa na mtu pengine mwingine, ama ni juu huwezi sema hata kama ni Kurins, I don't know, unajua huwezi uliza pasa hapa ni kwetu ama ni Kurins.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? So, haiwezi like within a short time like nini hata mwaka haijaisha ishaletwa chini. Si labda hiyo ni hizo issues. Lakini nimefeel vibaya sana juu out of this platform tulikuwa tumepewa hiyo opportunity ya kuperform, tumepewa yani kuna upako fulani nimesikia like imeondolewa juu ulianzia Bruce Springs kukomboa hall, then tukakuja hapa tukasema tuko na kwetu, then saa hizi to my surprise kuja ati kumuonyesha ni mimi ninakuwa like so surprised, nashindwa kwani church iliendanga wapi? Yeah, I'm
So one word yenye unaweza ambia Pastor Irungu, juu unajua penye yako maybe alikuwa hearted na maadui zake, kuna wenye walifurahia vile hii kitu ili happen.
ehe.
Unaweza mwambia aje penye yako?
So mi naweza mwambia wa pastor nini ni sasa tumweka tu kwa maombi juu most of the guys hapo watachukua hiyo opportunity kusema ni chai, unaona, ile udaku wanaongelea vibaya sijui nini nini, but mi ningemwambia ajipe nguvu, akianzia tena bado tutamshikilia, tuko tu pamoja.
Poa. Wazi.
Yeah.
Asante.
Yeah.
So guys, wacha tuonyeshe tu vile tuzunguke ya mwisho, niwaonyeshe vile palikuwa. Na mnaweza enda hapo kwa Sammy Irungu, mumwambie mmetoka all the way from Safara Gathimiti, na mumwambie mwenye anaweza taka kusimama. Mi kitu ya kwanza guys, wacheni niwaambie. So guys, wacha nimetoka nyuma ya kamera. So tuko hapa mali Sammy Irungu alikuwaga, wacha nikalia hapa. This was a big church. Ilikuwa church big sana. Mimi nilikuwa mostly naiona online. Hii church nilikuwa naiona online. Na kulingana na vile nilikuwa naionaga online, nilianza kuifuatilia ikiwa pale Blue Springs Hotel. Nikaona vile Blue Springs kulikuwaga tu pale Sammy Irungu. Yaani unaona tu kuko fiti, kuko fiti, kuko fiti. Then waka improve wakakuja mpaka hii place. No, nimekuwa shocked kwa sababu nishaikuja tu once na nikakaa pale tu back bench, but kupitia hii barabara manzi tukapata church ilibomolewa. So mi kama Safara Gathimiti manzi, naweza ambia Pastor Sammy Irungu pali yako asi lose hope, kwa sababu in this life unapataga wherever you have a big dream, kuna mtu anajaribu kukuja kuiua, anataka kuua that dream. So kuna watu maybe wenye walisikiaga Sammy Irungu amesimama walitaka kumuua, na wengi zaidi najua wanafurahia, but I have one word to Sammy Irungu. Sammy Irungu mahali yuko, ukumbuke wakati alikuwa
Joseph.
kuna huyu jamaa aliotaga ndoto, anaitagwa nani? Aliotaga ndoto akinamiwa na wafalme.
Si ni Joseph.
Alikuwa anaitagwa nani?
Joseph.
Yusufu. Yusuf, Joseph. Vile Joseph aliotaka hiyo dream ya kuinamiwa na wakubwa, akaona nyota zinamuinamia, kila kitu inamuinamia. Marafiki brothers zako walimsikiliaga hivyo na wakaamua wamtupe Misri. Wakafikiria ataenda kukufa, wakaenda akaambia babake ameuliwa, ameuliwa. So vile aliendaga walimtupaka Misri, walifikiriaga ule jamaa ataenda kukufia Misri bila kujua in one day one time, wakati Muthenya Farigishi God atakuja kumupgrade, kumuuplift na ainue wale watu wenye walitumika kuua hiyo ndoto yake. So wakafanyaga hivyo na wakamuua na wakamrusha huko Misri. No, vile alienda huko alienda kutamaraki. So in short and brief, Sammy Irungu hapa mahali huko, hii ni pesa mingi alitumia, hii ni pesa mingi Sammy Irungu sana alitumia. Mkiangalia huku guys, hii ni pesa mingi. Hizi tiles, hizi si pesa kidogo, hizi mnaona ni tiles guys. Hizi ni tiles. Wenye wajui kama mjengo vile ina cost. Hizi ni tiles. Hizi ni mawe. Check in. Cameraman come. Hizi ni mawe. Hii ni madhabahu, kujani muone. Hii ni madhabahu watu wa Mungu walikuwa wanaliliaga hapa, unaona? Angalieni. Hii ni pesa ya Sammy Irungu hii. Aliingia mfuko akafanya hivi vyote. Oneni. Hii. Mimi kitu yenye naweza omba bado nikiwa hapa penye niko kwa hii madhabahu, Mungu arudishe tu ndoto ya Sammy Irungu tu mahali ilikuwa. Unaona? Ile dream yenye alikuwa nayo kubwa kujenga big church, hata kama inakaa ilikuwa small church. Manzi God uplift Sammy Irungu to another level, big level. Asikufe moyo, kwa sababu wakati atakufa moyo maadui watapata time ya kucheka wakisema kalishindwa. Unaona? Kwa hii madhabahu tumeona wasanii wengi wa gospel wakiimba.
Kuna watu wengi walikuwaga wagonjwa kwa hii madhabahu hapa. Wakosi God alichange their testimony na akawapea testimony. Mi naomba watu wenye, kama kuna mtu anaweza support Sammy Irungu mahali yako. Sinaga hata namba ya Sammy Irungu, simjui. Tujaiongea. No, unaweza taka kusupport tu church yake mahali iko ama umpigie simu huko. Manze, tafuteni Sammy Irungu, kanisa isimame manze. Chekini, hii ni pesa ya Sammy Irungu Kagoto. Ona, alikuwa anatumia pesa huyu jamaa. Unaona? Mungu arudishe church ya Sammy Irungu pahali ilikuwa. Juu mimi naamini hii ni pesa mingi sana. Hata ukiangalia hapa ni pesa mingi sana iliharibika. But all in all, Pastor Sammy Irungu, usi lose hope. Hata mambo yakuwe magumu, never lose hope. Hivyo ndivyo life iko. Na ni kama hii plot yake ni kama ilikuwa na mashida fulani, tukiangalia no tujui. But yes, Sammy Irungu ndiye anajua shida yenye ilitokea. But Kenya tunasema hiyo dream yenye alikuwa nayo ya kujenga kanisa isikufe, na Mungu mwenye alimpeaga hiyo dream asikubali Sammy Irungu akufe. Guys, hii ni church ya Sammy Irungu ilibomolewa hivi. Angalieni. Church ya Sammy Irungu ilibomolewa hivi na mabulldozer. Angalieni. Hii ni kanisa ya Sammy Irungu ilibomolewa hivi, cheki. Hivi. Hii ni madhabahu, angalieni. Hizi ni tiles za pesa mingi zilivunjwa vunjwa kwa hii kanisa. Mungu arudi, Mungu atetee Sammy Irungu mahali yako. Mimi ndivyo nasema. God penye yako. Imeniguza sana. Hii ni madhabahu ya Mungu manze. Huyu jamaa alitumia pesa mingi. Hakujenga disco, hakujenga club. Alijenga kanisa na ikakuja ikabomolewa. Sasa watu wengi wanachekelea Sammy Irungu alirudi nyuma ati kanisa kalibomolewa. Mungu amuinue mahali yako. Sammy Irungu mahali yuko. Sikujui, ni Safara Gathimiti. No, ninakuombea Mungu akurudishie nyota yako mahali ilikuwa ya kanisa. Isikuwe destroyed. Angalieni manze. Hii church ilikuwa church big. Ilikuwa kanisa kubwa kabisa. No, na ni vile imeharibiwa manze. Hii ni kakoto, hii ni pesa. Mnajua vile pesa ya kokoto inakuwa pesa mingi manze. Huyu mzee hakujenga club. Alikuwa ameamua kujenga neno la Mungu. Watu wakuja waliliage huku. No, sasa hivyo ndivyo imehappen. Manze, watu wa support Sammy Irungu. Mimi nawaombea Sammy Irungu penye yako. God amu support, God amu uplift. Hata kama amefukuzwa kwa hii kanisa, sijui ni kwa kanisa ama ni ploti. Mungu akupee big acre. Kieka kikubwa. Na mimi najua kuna mapasta watawatch hii video. Kuna watu wakubwa wa Christian watawatch hii video kwa channel ya Safara Gathimiti. Msupport Sammy Irungu ajenge kikanisa kikubwa. Ajiwezi peke yake. Huyo mjamaa anatuimbiaga gospel songs tamu. Hii ni kanisa yake iliharibiwa hivi. Angalieni. Mungu asikubali kurelax. Mimi naambia God asikubali kurelax wakati church ya Sammy Irungu imeharibiwa hivi. Watu wengi nimeona TikTok wakiongea vitu mbaya, lakini God amrudishie nyota yake mahali ilikuwa. Kujeni muone. Hizi ni beams ziligongagwa huku, ona. Hizi ni tiles alikuwa amemwaga. Unaona hii ni church ilikuwa inajianza, unaona? Na ilipigwa yote. Yote. Hapa tunajua kuna mapesa mingi sana za Sammy Irungu ziliharibika. Akaamua watoto wake watakula, yeye ataenda sherehe zake. No. Mimi kitu yenye nitaombea Sammy Irungu mali yako na watu wenye walikuwa wafuasi wa kanisa manzi. God awapee strength, God awapee nguvu. Na Mungu mwenye alituma hii kanisa ibomolewe hapa ndiye atapeleka Sammy Irungu into another level. Mimi ndio Safara Gathimiti na nawapenda sana. Muombe Sammy Irungu, muombe church yake, ile dream yake yenye madevo walikuwa wanataka kuishata, washindwe in Jesus name. Amen.